Sauti ya Katavi. Sauti ya Katavi.
Kipindi kilichosheheni taarifa, matukio na habari kemkem.
Aliuawa kwa kunyongwa shingo na msaidizi wa kazi za ndani.
Tuhuma hizi bado ni tuhuma, bado ni tuhuma.
Hatuwezi kuwaacha, kila mtu abebe mzigo wake.
Kwa hii pesa ya watu milioni 300 na hizo senti za juu imepotelea wapi?
Kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Katavi tunakuunganisha na wawakilishi wetu kutoka maeneo mbalimbali ili kuweza kutupasha yaliyojiri.
Kutoka mkoani Morogoro.
Kutoka hapa wilayani Uyui mkoani Tabora.
Sauti ya Katavi.
Kutoka wilaya ya Chunya mkoani Mbeya.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, Sauti ya Katavi.
Ni habari kutoka nyumbani Katavi.
Milala, Misongomilo kwa ujumla wake, mambo mengi ambayo imelenga maendeleo tunafanya kwa ufasaha zaidi.
Nifanyeje? Mimi ni mtaalamu wa sarakasi au niruhusu basi Mheshimiwa Naibu Spika sasa hivi nipande hapa nipige sarakasi 3-4 ili naibu waziri au na waziri wajue kwamba huyu mbunge amechukia. Niruhusu basi, naomba nipige mheshimiwa, nipige sarakasi kadhaa hapa.
Habari za mikoani.
Mimi sio mlemavu au la, na maana wanakuwa wananidharau, mimi sio mlemavu.
Jitu la miaka 40, 50, 60, 70 likienda likachukua kitoto cha miaka 6 ni mtihani.
Ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, Sauti ya Katavi tunakusogezea matukio yote masikioni mwako.
Sauti ya Katavi. Sauti ya Katavi.
Bila shaka umzima buheri wa afya, msikilizaji wa Mpanda Radio FM, lakini pia mtazamaji wa Mpanda Radio Media. Hii hapa ni Sauti ya Katavi, sauti ya wana wa Katavi, sauti ya wasiokuwa na sauti. Na moja kwa moja tuyaangazie yale yaliyojiri kule Tanganyika, ambapo mkuu wa wilaya ya Tanganyika Bwana Onesmo Buswelu amemtaka mkurugenzi wa wilaya hiyo pamoja na wachumi kuweka mikakati madhubuti ya ukusanyaji wa kodi ili kufikia lengo la bajeti mwaka 2023-2024. Buswelu ameyasema hayo kwenye kikao cha kamati ushauri wilaya kujadili rasimu ya bajeti mpya mwaka 2023-2024 kilichofanyika ndani ya ukumbi wa mkurugenzi wilayani hapo.
Hizi bilioni zaidi ya 40 ambazo tunaziona kwenye kabrasha, lazima mipango na mikakati ambayo inahitajika kuiweka tuweze kukusanya mapato haya, mapato ya ndani. Tunapozungumza kwenda kukusanya zaidi ya bilioni 5 kama mapato ya ndani na kupeleka 60% kwenye miradi ya maendeleo, lazima ukusanyaji wa mapato ya ndani uwe umewekewa mikakati ambayo ni inasadifu hali halisi, sio tu kuandika. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yako ya wachumi ambao wako hapa, kazi inayokuwepo mbele yetu sio tu kupitisha bajeti, lakini ni kwenda kuja na mipango madhubuti itakayopelekea ukusanyaji wa mapato kwa 100% ama zaidi na si chini ya hapo.
Akifafanua rasimu ya bajeti ya mwaka 2023-2024, mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika Juma Shaban amesema rasimu hiyo imejikita zaidi katika nyanja ya elimu, maliasili na ukamilishaji wa maboma na uendelezaji wa miradi, ikiwa ni ongezeko la asilimia 23.5 ya bajeti ya mwaka 2022-2023 ya Tanzania shillings bilioni 32.
Naomba niwasilishe bajeti kwa ufupi ya Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwelekeo wa bajeti umezingatia kukamilisha maboma ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tayari ilikuwa imeshaanzishwa na wananchi, kuna kuimarisha sekta ya elimu, afya, maliasili na kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo imepangwa na kuhakikisha kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato. Kwa mwaka wa fedha 2023/24, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 40 321 milioni 777 elfu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato.
Wakiwasilisha na kuainisha pia rasimu ya bajeti katika idara zao na vyanzo vya mapato, mhandisi wa maji RUWASA wilayani Tanganyika Festo Mpole na injinia wa TARURA Bonaventus Katambi wameeleza vyanzo vya mapato na namna walivyojipanga kuendeleza mikakati yao katika kuwafikishia wananchi huduma.
Tuna fedha za aina mbili. Tuna fedha za World Bank na fedha za GOT ambayo ni government. Hiyo miradi ambayo ni 1.2 bilioni ni fedha za World Bank kwa miradi yetu, na hiyo milioni 392 ni GOT.
GOT maana ni fedha za serikali kwa ceiling ambayo tumepewa ambayo ni rasimu. Alafu upanuzi wa mradi kutoka Kalema kwenda Kapala Msenga na Songa Mbele 126 449 371.49. Kuna mradi mwingine wa Mazwe tumetenga shilingi milioni 165 531 892 na senti 57.
Kwa majina naitwa Mhandisi Bonaventura Katambi, ni mhandisi wa TARURA wilaya Tanganyika. Tunapata fedha kutoka katika mfuko wa barabara Road Fund, kuna fedha za tozo za mafuta, kuna fedha za maendeleo ya Road Fund. Mfuko wa maendeleo ya barabara imepangiwa bajeti ya bilioni 1.139.
Mikakati mingine ya rasimu hiyo ni kujenga shule ya mchepuo wa Kiingereza, kuboresha vituo vya afya Sibwesa, hospitali ya Ikola na kuanzisha kituo cha kuchakata asali ya nyuki, sambamba na kukarabati nyumba 14 za halmashauri zilizopo Mpanda. Hayo niliyokujuza ndiyo yaliyojiri katika kikao cha kujadili rasimu ya bajeti mpya 2023/2024 wilayani Tanganyika. Mimi ni Hosea Emmanuel na nikusii uendelee kufuatilia Mpanda Radio Media kwa taarifa mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.